Moja kati ya mikakati ambayo tunayo ni kupokea wawekezaji, na tumeanza kuona wawekezaji kadhaa wakija kuonyesha nia ya kuwekeza kwenye eneo hili. Na huko awali kulikuwa na usiri mkubwa wa namna ya kuwakaribisha wawekezaji wa kuwekeza kujenga mitambo hii, na ndio kwa sababu serikali imeanza kuchukua hatua za awali, kwa sababu tunajua kwamba kuna maeneo ambayo yalikuwa hayaonyeshi wazi, ikiwemo na eneo la kuwakaribisha wawekezaji wa kujenga mitambo hii hapa nchini. Baada ya muda mfupi, kama ambavyo wameanza kujitokeza, tutaamua kujenga mashine zetu hapa hapa nchini au kuwakaribisha wawekezaji au kuona uwezo wa serikali kama tunaweza, ili sasa tuweze kutatua tatizo ambalo linatukabili sasa la kupoteza mchanga ambao tunautoa hapa na kupeleka nje kwa ajili ya uyeyushaji na kupata aina mbalimbali za madini. Tulipoanza mfumo wa utoaji wa pembejeo kwa njia ya vocha na kuwatumia hawa mawakala kutupelekea pembejeo hizi kwa wakulima kule vijijini, ziko dosari kadhaa ambazo tumeziona. Moja ya dosari kubwa ambayo tumeiona ni kwamba baadhi ya mawakala wachache, si wengi, wachache, wamekuwa sio waaminifu sana, kwamba walikuwa wanashirikiana na watendaji wetu wa vijiji kule katika kuorodhesha majina ya wakulima ambao si wakulima na hawapo, kwamba wamewapa mbolea zile na yale madawa na kudai fedha nyingi sana ambazo hazipo, na tukajikuta tuna deni ya zaidi ya bilioni 65. Nazo kumbukumbu kwa sababu hao mawakala wote nimekutana nao, tumekaa nao hapa, tumejadili namna mzuri, lakini tuliwaambia dosari hii kwa wachache wao na kwamba tumewahakikishia serikali itawalipa. Lakini nataka tufanye jambo moja, lazima tujiridhishe, tuende kwenye vijiji kupitia watendaji ambao ni waaminifu kufanya uhakiki wa kama kweli pembejeo hizi ziliwafika wakulima, ili tuweze kujua deni halisi. Nataka nikuhakikishie, baada ya kuwa tumeanza uhakiki huo, maana tumeshafanya uhakiki awamu ya kwanza, kati ya bilioni 35 zilizotamkwa, zilizoonekana kwenye orodha ya madeni ya awali, tumepata bilioni 6 tu ambazo serikali inadaiwa. Lakini bado tuna bilioni 30 nyingine ambazo sasa, na kwa mujibu wa mazungumzo yangu na mawakala wote ambao walikuja hapa wiki mbili zilizopita, tumekubaliana kimsingi. Kwanza tumewasihi waendelee kuwa wavumilivu, lakini pia tumefurahi, tumeshukuru kwamba wamekuwa wavumilivu kwa kiasi hicho, lakini ni muhimu tufanye huo uhakiki ili tujue serikali hasa inadaiwa kiasi gani ili tuweze kuwalipa.